Wakikuibia furaha yako, hauna mtungi wa kuteka maji. So the more unaipatia concentration, the more Mungu anapata nafasi pa kutumia kukuwekea vitu unataka. Wale watu wamewahi kuenda katika wangapi wanajua kisima cha maji? Nyosha mkono nijue. Gen Z hawajui, wamezoea maji ya Thiwasco. Bwana asifiwe. Kuna watu wanaelewa, nione mkono tu kama kuna watu. Oh, at least larger number niko nayo. Sasa utaelewa, nipe kamba, mtu wa Mungu. Linda linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kesha sana ukiomba. Ya, tupe ile bucket ya huyu iko wapi? Wacha tusaidie Gen Z watu waelewe. Gen Z. Lakini Gen Z ni kupata unachoma gari ya mtu ati ni Gen Z. Not in this church. Tutanunua magari. Ukichoma hiyo umeangamiza ile roho. Utajipata una attract laana ya ukosefu. Wacha kuungana na kundi ambalo linaleta distraction. No. Usichome biashara ya mtu maana we unataka kuweka biashara. Usichome duka la mtu maana we unataka kuweka maduka. Usichome gari ya mtu maana huko ndiko tunaenda. Tunaendesha, don't do such a things. Where is this guy? Nina Wangare weko. Utajipata katika ulimwengu wa kiroho kuna mtungi unahitaji kuutupa kwa maji. Huo mtungi ukishajaa ndio utauvuta. Ndio utauvuta kutoka kule. Sasa hauji bure, unakuja na maji. Wale watu wanaelewa kisima, hauwezi ukaenda na mikono maana ni mbali. Sijui ya huko kwenu. Ya huko kwenu mlikuwa na mashini, mnapamba. Mimi sijaona mashini. Hata ya tapu nimeionea hapa hapa. Ya huko kwetu ulikuwa unaenda na kamba hivi. That is why mtoto mdogo hawezi kuenda. Anaweza kuvuruta arudi na mtungi. Sasa lazima uwe unajielewa. Sasa unashikanga mtungi, saa hizo uko na haraka, unaishika hivi. Amen. Unaiachilia ndani. Kisha unaipatia time. Ikikataa kidogo unainua kamba. Unaisongesha mahali maji inatoka vizuri. Kisha unaanza kuileta mdogo mdogo. Unaona ikuji. Kisha unaileta maji. Bwana asifiwe. Mwisho yote unatoka na maji. Shetani anaweza akakupiga ukaja kwa ibada bila hii. Bila hii. Namba 2, anaweza akakulimit ukaja na kamtungi ka. Hizi zote ni mitungi. Lakini hatuwezi kuenda nyumbani the same. Bwana Yesu asifiwe. Hizi zote ni nini? Ni mitungi. Sasa inategemea na ile container utanipatia ama ile utampatia muumba wako. Sasa hii bado unaweza teka nayo maji, lakini hiyo maji ni kidogo. Hii unaweza teka nayo maji. Mungu hana shida. Unaweza ukaja na bigger container than this one, still utapata maji. That is why kuna watu wanaendanga kwa mto wamesimamisha kilori, wanachota maji wakimake sure wanaweka kwa kilori. Kuna watu wanaenda na punda iko na mitungi 6, na kuna mtu ameenda na mtungi moja ameibeba kwa kichwa. It depends. Wokovu ni hivyo. Shetani akicheza na wewe akunyime hiyo funguo, utasumbuka sana. Enda kwa mfungo kama hiyo haiko, enda ukiwa unalia, utarudi mikono mitupu, maana hauna container. Mungu hawezi kutupa vitu zake. No. He must have a container. Kiukia mtu mwambie lazima uwe na mtungi. Mwambie mtungi wako ndio unaamua utaenda nyumbani na nini. Your container determines. Container yako hii inaamua, ama hii inaamua kile utabeba. Kuna wengine wanaendanga kwa mto kisha wanakunywa maji na mdomo. Kama vile wale jeshi la Gideon wakaenda flat, yani waliibeba na tumbo. Hauna akiba. Mwisho wote tutakuita mpumbavu. Waulize hawa wasichana 10 Watano, Biblia inasema wenye hekima, watano wasio na hekima. Kwa nini? Wote walikuwa sawa. Aka make sure kila mtu taa yake ina mafuta imejaa, everybody. Tunajuanga hapo mbele. No, hatujuangi mwanzo. Everybody anaanza race, but hapo mbele wakaenda wote, lakini hawa watano wakaona na in case kutokee kitu, maandiko inasema wakabeba hazina. Hawa wengine, that is why Biblia imesema unatoa kwenye hazina ya moyo wako. Nisikilize, hata maombi. Shida nyinyi mnaombanga wakati hali imekusukuma sana. Wakati imekusukuma ndio unakimbia kwa Mungu. Hapana, anahitaji kufanya mambo na wewe mpaka uweke hazina yako ambayo wakati wa dhiki, kuna hali unataka, hauwezi kung'ang'ana. No, si kila kitu lazima niende nikafunge ndio Mungu anipatie. Anaweza kuwa ameninyanyasa sana. There are some things I have the store. I have to turn to him, Lord, this is where I am. Wakati wa maiti, mimi naweza nikakwambia wakati ni adui amekupeleka kufunga, ama ni wakati ni mawazo yako, ama wakati ni Mungu. Naweza nikakwambia. Maana Mungu anatarajia uende ili upate hazina yako. Sasa ukikuja na kama hii, utachota ukunywe, kisha baadaye uweke ingine. Ukihisi kiu baadaye hauhitaji kwenda kwa mto, hapana, utachota. Lakini mtu ana hekima huwa hamalizi hiyo. That is why shetani anaweza akacheza na wewe store yako mpaka unakipata pesa lazima ukule ziishe, ndio ukarudi tena ukapate zingine. Ni attack. Unauza product moja lazima ukule hiyo pesa iishe, ndio tena ukauze ingine. Ni attack, si kusudi la Mungu. No, Mungu anatarajia uuze kama bado ingali kwa store, bado ingine inakuja. Angalia wale good farmers, huwa wanapanda ile ya mwaka jana bado ingali kwa store, mwaka huu tena amevuna. Sasa hiyo inakuwa inatolewa tu. No, usichanganye ile ya mwaka jana na hii ya leo. Hiyo weka hapo mahali, bado anakula ya mwaka jana. Lakini kuna watu ambao saa hizi tukifikia mavuno wamepitia shida mingi sana. Store haina kitu, nyumba haina kitu. Kwa nini? They don't have an akiba. Hebrews chapter 4 verse 16. Mungu hatarajii hivyo. Seek God until it becomes a covenant with you. Akuwekea hazina ya vitu zako. Hazina ya vitu zako. Nipe mtu wa Mungu. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Unasikia anakuambia wakati wa mahitaji enda ukaombe? Unasikia wakati wa mahitaji anakuambia nenda ukafunge? Umeona kitu kama hiyo? Hatufungi kwa sababu kuna mambo tunapitia. No. Indeed, I cannot go for the fasting if there is something I'm going through. I will sit down and ask God, which is the direction forward. No. Nikienda kufunga nikiwa na mambo inanisumbua nitalia muda hiyo yote, sitaomba. Lakini Mungu anatarajia any time, any hour. That is why tunajipata Monday tuna ibada 2 hours. Tunajipata Wednesday tuna ibada, Friday tuna mkesha, tuna ibada hapo ili tuweze kucapture vile Mungu anataka. Maana kwa wiki unahitaji kumpa Mungu 24 hours. 24? 24? Kiukia mtu muulize kwa wiki wewe unampeanga Mungu masaa mangapi? Maana hata saa hii najua kuna wengine wananiangalia saa, pastor tutoe sadaka saa ngapi? Kuna mahali nakimbia. Ni kawaida. Ni kawaida. Imagine umefika kwa ibada saa 5 na sadaka tutatoa saa ngapi pastor? No, leo usitoe sadaka kwanza. Leo usitoe kwanza. Nisikilize mtu wa Mungu. Mungu anatamani afanye ushirika na mapatano na wewe mpaka ifike point ambayo upaniki na Mungu tena. No. Inafika point ambapo hausukumiki kwa sababu ni shida inakukimbiza kwa maombi. Hapana. Anatamani ukienda kwa maombi ni mtoto ameenda kumuona babaye, ameenda kuongea na baba yake. Mbingu ina respond haraka. Why? The person is very happy. She's very joyful. Wow. Kuna message ndugu.